Asante, asante, asante Whozu. Dakika hii hapa moja na kutosha sana, sema na watu wako wa Mbeya.
Eh bwana, mambo vipi? Mko poa? Mko tayari kuwasha kesho? Mko na vibe la kutosha? Eh bwana, sisi tunawapenda sana, ndio maana tumekuja, au sio eh? Kwa hiyo kesho msiache kuja. Tumejiandaa, mimi mwenyewe nimejiandaa kwa ajili ya show kali kwa ajili yenu. Tunawapenda sana. Tumewasha na Tigo Wasafi. You already know.
Asante, anaitwa Whozu.
Whozu, Whozu kutoka Too Much Money. Trendi nimeachika, si ni posti Juma Lokole.
Whozu kutoka Too Much Money.
Napindua meza, pindua meza, napindua meza, piga kelele kwa sisi baby, sisi yake.
Bwana, mambo vipi? Mko fresh eh? Bwana, kabla ya yote mimi niseme tu nimesikia watu wa Mbeya wana vibe kuliko mikoa yote. Kwa hiyo tusiongee sana, kesho tunakutana wapi? Tunakutana wapi? Basi mimi nawapenda sana.
Makofi mengi sana kwake Lavalava.
Okay, anaitwa Lavalava. Kesho naye pia atakuwa katika viwanja vya TIA pale. Na moja kwa moja tutakuwa nao kwa udhamini mnono kabisa wa Tigo.
We amagulu. Nasema po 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 po. Bana, mimi niseme kitu kimoja. Anashukuru mashamsham dadangu Dida Juma Lokole Wasafi. Bana, Mbeya tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Nilikuwa namwambia Diamond, Mbeya kuna vibe. Washa redio Mbeya. Imewashwa haijawashwa? Imewashwa haijawashwa? Bana, tunakutana kesho viwanja vya TIA. Viva ni boy wa Bire. Mje pale turuke. Bless.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Mwambie umepona, kutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda.
Asante, asante. Dakika moja, sisi wasalimie watu wako wa Mbeya.
Watu wangu wa Mbeya, mambo vipi? Mko vizuri? Eh? Mko vizuri sana? Na mimi nawapenda sana ndugu zangu watu wa Mbeya. Tuko hapa kama mnavyoona na Wasafi tumewasha tour.
Yep.
We are here tuta celebrate tomorrow, you know?
Ah, sisi.
Nadhani mnajua viwanja ambavyo tutakuwepo kesho. Naongea Kiingereza kidogo. Najua wengi mmesoma Mbeya, au mnasemaje? Kwa hiyo kesho tukutane katika viwanja vya TIAA.
Yebo.
Tukutane viwanja vya TIAA.
Yebo.
Ewa, tutadondosha show kama zote pale na tutakula vile vile. Kiukweli watakula watu wanaowahi mapema, watakula shishi food there. Tumeelewana? Tutakuwa na Food, tutakula chakula kwenye stage. Yaani sina kazi ndogo, nadhani mnanijua eh? Si ndio? Eh? Ni nani? Ni mimi. Asanteni sana, nawapenda.
Okay, anaitwa Shilole Shishi Baby, asante sana.
Sisi Gang. Sisi Gang.
Lakini tukumbuke kwamba tumewasha na Tigo 2020, tuko na kinywaji cha Pepsi pale TIA kesho katika viwanja vile. Basi moja kwa moja unatakiwa.
Yes. Inakuwaje?
Makabila, ongea Kiswahili. Yes, nini bwana Mswahili wewe?
Oh, tuamshe hapa hapa nini wanangu?
Kiwashe! Kiwashe!
Asema woyo woyo woyo. Basi twende, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Amama uwe mbaya uwe mzuri, si tunataka wo wo.
Oza!
Oh, tukutane wanangu kesho.
Ela yani kesho kama kawaida.
Anaitwa Dula Makabila, na moja kwa moja tunakuambia kwamba kesho atakuwa ndani ya viwanja vya TIA. Haina kiingilio bali ukiwa umeshika Pepsi.
Tumewasha na Tigo live kutoka Mbeya. Kutoka Mbeya.
Sate, sate, TID, nyama, Topinda.
Yeah. Yes. Calm down, calm down, calm down.
Sate, sate.
Niongee chochote au nikaushe?
Chochote afuambie watu wako wa Mbeya, kesho umewaandalia nini? Ni yeye.
Ni yeye. Siwasikii, ni yeye.
Tuonane kesho.
Eh bwana, haina mbaya.
Anaitwa TID Mnyama. Na pia atakuwepo kesho ndani ya viwanja vya TIA pale kupata bonge moja la burudani, lakini nikukumbushe tu. Okay. Okay, ongea dakika moja mashabiki.
Mbosso, karibu, karibu, neno moja kwa watu wako, umewaandalia nini?
Bwana Mbeya, mambo vipi? Mko poa? Mnamizuka? Kesho si mnajua tunakutana wapi? Tunakutana wapi kesho? Tunakutana wapi? Usikose, au sio?
Asante sana, anaitwa Mbosso